Hali bado si shwari kati ya Alikiba pamoja na mke wake, lakini mtandaoni mashabiki pamoja na watu wa karibu kabisa wa Alikiba wanajitahidi sana kurudisha penzi au ndoa ya Alikiba pamoja na mke wake waweze kurudiana na mambo yaweze kuwa vizuri kabisa. Katika sifa nzuri kabisa ambayo Alikiba anayo, watu wengi wanamsifia kwamba ni mtu ambaye anawaheshimu wanawake, hana tabia za uhuni. Sasa watu wanasema inakuwaje sasa hivi mke wake anahitaji talaka kutoka kwa Alikiba. Hilo jambo watu wengi hawajafurahishwa na hilo jambo, kwa sababu walihisi kwamba Alikiba huu ni muda mwafaka kwa sababu hata ya umri wake na nini. Watu wengi wakasema kwamba sasa hivi huu ni muda mwafaka kabisa wa Alikiba kutulia katika ndoa yake, hata kama kuna ugomvi, kuna mambo ambayo hayajakaa sawa katika ndoa, itabidi wakae chini wajadiliane kama familia na waweze kuweka mambo sawa na sio kuachana kama vile ambavyo mke wa Alikiba sasa hivi anahitaji. Inasemekana kwamba mke wa Alikiba anahitaji taraka moja kwa moja kutoka kwa Alikiba, lakini pia anahitaji pesa matunzo shilingi milioni 4 kwa mwezi. Of course ni pesa nyingi sana kwa kibongobongo, ni pesa nyingi sana ambayo mwanamke wa Alikiba anahitaji. Sasa kuna jambo ambalo limeibuka na linazidi kuleta huzuni kubwa sana. Sasa hivi wiki hii, wiki iliyopita, siku kama 4 zilizopita sasa hivi kuna post ambayo Alikiba aliweza kuposti na akasema kwamba chochote kinatokea kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Pale chini akaendelea akamwishi heri ya kuzaliwa mtoto wake ambaye ni Kian. Sasa hivi Kian anatimiza miaka 3, siku zinakwenda sana, na Kian alipatikana baada tu ya Alikiba pamoja na mke wake kufunga ndoa. Hivyo sasa hivi ndoa ya Alikiba ilikuwa ina miaka kama 4 na mtoto wao ndo hivyo anatimiza miaka 3. Sasa hii birthday imekuwa ni birthday tofauti sana. Mara kwa mara tushazoea kwamba Alikiba alikuwa anatoka Tanzania anaelekea Kenya kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mtoto wake, lakini this time imekuwa ni tofauti kabisa. Leo hii kupitia Instagram, mke wa Alikiba ameposti baadhi ya video ambazo zinaonyesha maeneo pamoja na mazingira ya sherehe ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wake. Mke wa Alikiba ameposti namna ambavyo maandalizi yalikuwepo, picha pamoja na video, na inaonyesha kabisa ilikuwa ni birthday ambayo ilikuwa ina upweke ndani yake, kwa sababu ni birthday ya kwanza Kian anasherekea huku wazazi wake wametengana, huku wazazi wake wamefarakana. Hili ni jambo ambalo limeleta huzuni na limeleta gumzo kidogo mtandaoni. Watu wengi wanasema kwamba mke wa Alikiba sasa hivi hatimaye anasherehekea birthday za mtoto wake peke yake. Pale chini mke wa Alikiba ameweza kuandika kwamba mtoto wangu anatimiza miaka 3, happy birthday Kian. Mke wa Alikiba anasema kwamba Kian amembadilisha sana, kwa sababu mwanzoni alikuwa ni mtu mwingine kabisa, lakini tangu apate mtoto amekuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Amezidisha upendo kwa mtoto wake na vitu kama hivyo. Ameandika maneno mengi sana pale mke wa Alikiba, lakini jambo ambalo Tanzania pamoja na mashabiki wa Alikiba tumelicatch ni kuhusiana upweke uliopo katika birthday ya Kian ya sasa hivi. Birthday ya mwaka 2022 ya Kian ni birthday ya kipekee kabisa ya kipweke. Alikiba hayupo sawa na mke wake na vitu kama hivyo. Hivyo mashabiki bado wanazidi kumshauri Alikiba aweze kukaa chini kujifikiria, kwa sababu kupata mwanamke kama yule pia itakuwa ni shida sana. Ni mwanamke mzuri na inasemekana ni mwanamke ambaye ana upendo, na sababu kubwa kabisa ambayo mwanzoni ilisemekana kwamba Alikiba aweze kuachana na mke wake, kwanza kabisa inasemekana kwamba nyumbani kwa kina Alikiba watu ni wengi sana, kila kukicha familia ipo pale. Hata mke wa Alikiba anakosa muda mwafaka kabisa aweze kutulia na mume wake, wapange mambo ya familia, inakuwa ni shida kwa sababu Alikiba kila muda yuko na ndugu zake pale nyumbani. Of course, sometimes katika ndoa inakuwa sio jambo zuri, muda wote mume anakuwa na ndugu zake, mnakuwa mnakosa muda wa kupiga stories, mnakuwa mnakosa muda wa kuenjoy kama familia. Hivyo kuna sababu mbalimbali pia ukiachana za familia na nini, na kama ambavyo najua mke wa Alikiba ni mtu ambaye ameshika sana dini, hata mavazi yake utayaona tu namna ambavyo ameshikilia dini. Sasa ukilinganisha na tabia ambazo Alikiba anazifanya kama msanii, kiukweli kabisa inakuwa ni ngumu kwa mke wa Alikiba kuvumilia. Kuna video moja ambayo imesambaa sana juzi, ilikuwa ni behind the scene ya wimbo wa Utu wa Alikiba. Alikiba alikuwa pamoja na yule video vixen wake. Sasa namna ambavyo mapozi yao walivyokuwa wanaweka kimahaba zaidi, ili jambo kweli sio zuri kwa mwanamke kama Bi Amina kushuhudia mume wake anafanya vitu kama vile, hata kama ni kazi, lakini mambo kama yale kiukweli inakuwa ni ngumu sana kwa mwanamke kushuhudia. Basi asante sana, nikushukuru sana uliyetoa time yako na kutazama video hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.